Hapa tupo katika banda la maonesho la LATRA katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Arusha, ambapo kuna kongamano la mwaka kwa ajili ya ufuatiliaji na tathmini katika ngazi ya serikali na sekta binafsi. Hapa tupo katika banda la LATRA ambapo tunakutana na wadau mbalimbali kuhusiana na shughuli na kazi ambazo tunafanya kama Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini. LATRA imeanzishwa kwa sheria namba 3 ya mwaka 2009 au sheria ambayo pia ni sura 413, na lengo lake kubwa la kuanzishwa taasisi hii ni kuhakikisha kwamba serikali inaimarisha udhibiti katika usafiri wa ardhini ambao ni usafiri unaohusu usafiri wa reli, usafiri wa barabara na usafiri wa waya. Usafiri wa reli wengi tunaufahamu, pamoja na usafiri wa barabara. Lakini eneo la usafiri wa waya ni eneo ambalo ni jipya, lakini ni usafiri ambao upo na umekuwepo Tanzania hata kabla ya kupata uhuru, kwa sababu katika maeneo ya milima ya Lushoto enzi za Wajerumani walikuwa na usafiri huo. Lakini pia hata baada ya uhuru Mwalimu Nyerere pia alijenga mfumo mwingine, maana mfumo wa kwanza ule wa Wajerumani uliharibiwa wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Kwa hiyo baada ya uhuru baada ya mwaka 1961, Mwalimu Nyerere baba wa taifa alianzisha usafiri wa waya kutoka eneo la Mkumbara kuelekea katika milima ile ya Usambara, ambapo kulikuwa na mradi mkubwa wa kiwanda kile cha mbao chipboard pale Mkumbara. Kwa hiyo huu sio usafiri mpya, ni usafiri ambao ulikuwepo kwa miaka mingi, lakini kwa sasa ni usafiri ambao pia unahitajika sana katika maeneo mengi ya utalii pamoja na maeneo mengine ya mijini katika baadhi ya nchi za wenzetu. Hapa Tanzania pia tupo katika mchakato huo huo wa kuhakikisha kwamba taratibu za kuwa na usafiri huu zinakuwa zimeandaliwa. Kwa mujibu wa sheria ya LATRA, kazi na majukumu ya LATRA yameainishwa katika kifungu cha 5 cha sheria hii. Na mojawapo ya majukumu haya ni kutoa leseni za usafirishaji kwa ajili ya vyombo vyote ambavyo vinapewa leseni, na hapa tuna maana ya vyombo vile ambavyo vinatoa huduma za usafiri kibiashara. Katika eneo hili LATRA haihusiki na vyombo vya watu binafsi ambavyo sio vya kibiashara. Kwa hiyo vyombo vya kibiashara vinavyohusika ambavyo vinapewa leseni au vinadhibitiwa na LATRA ni kuanzia usafiri ule wa chini wa bodaboda, ambao sasa hivi kuna bodaboda zinazofanya kazi au zinazotoa huduma kibiashara, lakini ukienda kwenye vyombo vingine vidogo kama bajaji kama wengi tunavyofahamu, lakini pia kuna teksi za kukodisha pamoja na teksi zile ambazo ni za mitandao ile ambayo tunaita ni huduma ya usafiri wa kukodi kwa kutumia mitandao mbalimbali kama vile Uber na Bolt na wengine. Lakini pia kuna huduma zingine za usafiri wa barabara kama usafiri wa malori yanayobeba mizigo kuanzia pickup mpaka kwenye malori yale ya tani 35 na kuendelea. Na pia kuna usafiri ule wa mabasi ambao pia tunaufahamu hapa nchini. Kuna usafiri wa mabasi mijini na hata yale yanayokwenda katika mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na kwa ujumla wake ni mabasi yote ambayo yanatoa huduma za usafiri wa umma hapa nchini. Kwa upande wa reli tunasimamia pia usafiri wa reli, hasa upande wa treni zile za mizigo pamoja na treni zile za abiria. Kwa hiyo haya yote ni maeneo ambayo tumekuwa tukiyasimamia, ambayo kila mtoa huduma anatakiwa awe na leseni ya mamlaka. Lakini vile vile mojawapo ya majukumu ya LATRA ni kusimamia masuala ya usalama katika maeneo ya reli na barabara na usafiri wa waya. Katika eneo hili LATRA inayo jukumu kuhakikisha kwamba vyombo vyote vinavyotoa huduma hii viko salama. Na katika kutekeleza jukumu hili, LATRA inalo jukumu la kuhakikisha kwamba linakagua vyombo hivyo kuhakikisha kwamba viko salama kabla ya kuweza kupewa leseni. Na kwa sasa kazi hii tunaifanya kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Lakini pia serikali iko katika hatua nyingine ya kwenda kwenye maendeleo ya kisayansi na teknolojia, ambapo huko tunakokwenda vyombo hivi vitakuwa vikikaguliwa pia kwa kuangalia kwa kutumia mitambo ya kisasa ambavyo vitaendelea kuhakikisha kwamba usalama wake unaimarika zaidi. Lakini katika eneo hilo hilo la usalama, LATRA inalo jukumu ya kuhakikisha kwamba miundombinu ya reli pamoja na vyombo vyote vinavyotumia reli viko salama. Kwa hiyo reli zote hapa nchini kila wakati LATRA inapita kuhakikisha kwamba reli zote ziko salama na pia vyombo vinavyopita katika reli hizo viko salama. Eneo lingine ambalo LATRA inasimamia ni eneo la mazingira. Mojawapo ya eneo la mazingira ni kuhakikisha kwamba vyombo vinavyotoa huduma ni rafiki kwa mazingira, tukiwa na maana kwamba havimwagi uchafu hovyo, lakini pia kama moshi na mambo mengine kama hayo ambayo yanakuwa na madhara kwa mazingira yetu. LATRA pia inalo jukumu lingine la kuhakikisha kwamba tozo mbalimbali zinazotozwa na watoa huduma, kwa maana ya kwamba nauli na gharama zingine za kusafirisha mizigo zinaangaliwa kuhakikisha kwamba hazimuumizi mwananchi, lakini pia kuhakikisha kwamba hata mtoa huduma pia naye tunamwangalia kwamba aweze kuwa na faida anayoweza kupata ili hatimaye tuweze kuongeza kiwango cha uwekezaji katika sekta ya usafiri hapa nchini. Na kama tunavyofahamu kwamba usafiri ardhini ni muhimu sana kwa uchumi wa Tanzania, kwa sababu ndio usafiri pekee unaoweza kuunganisha sekta mbalimbali za uzalishaji na vituo mbalimbali vya uzalishaji, kuhakikisha kwamba malighafi zinafika kwenye viwanda vyetu na pia zile malighafi zingine zinazohitajika kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini zinakwenda katika njia ambazo au katika maeneo ambayo ni muhimu kwa uzalishaji hapa nchini. Lakini pia kama tunavyofahamu, usafiri huu wa ardhini ndio ambao unaunganisha bandari zetu na nchi za jirani ambazo zinatumia usafiri huu. Kwa hiyo LATRA kwa ujumla katika kupitia eneo hilo inahakikisha kwamba kuna ufanisi, lakini pia uwekezaji uweze kuongezeka ili hatimaye nchi yetu iweze kufaidika na mazingira yake ya kijiografia ambayo ni kivutio kikubwa cha uchumi wetu wa nchi, wa hapa Tanzania, uchumi wetu wa nchi ambao unaunganisha sekta mbalimbali. Vile vile LATRA inalo jukumu la kuthibitisha madereva wa vyombo vyote ambavyo vinatoa huduma hizi kibiashara. Eneo hili linalenga kuhakikisha kwamba madereva wa vyombo vyote vinavyotoa huduma za usafiri kibiashara wanakidhi vigezo mbalimbali, kwa maana ya kwamba ujuzi wao unaangaliwa kama kweli wana ujuzi wa kutosha kuweza kuendesha vyombo hivyo, lakini pia uwezo wao wa kukabiliana na changamoto mbalimbali pale ambapo yanapotokea mambo mbalimbali, hasa wanapokuwa barabarani, na kuhakikisha kwamba wana sifa zinazotakiwa kuendesha vyombo hivi vya umma. Na lengo lake kama tunavyofahamu kwamba vyombo hivi kwa sehemu kubwa vinabeba maisha ya watu. Wananchi wanaosafiri kwenye vyombo hivi wanahitajika kuangalia kwa wawe salama, na ili wawe salama lazima madereva wake pia wawe ni madereva ambao wana sifa, ni madereva ambao wana umahiri wa kufanya kazi hiyo. Lakini vile vile pamoja na madereva hawa wa vyombo hivi, pia wako madereva wale wanaoendesha treni, na wenyewe pia wanahitajiwa kuthibitishwa ili kufahamu uwezo wao katika kazi hiyo. Vile vile LATRA inayo jukumu la kusajili watoa huduma. Sote tunafahamu kwamba tunapokwenda au tunapotafuta huduma hizi za usafiri, tunakutana na watu mbalimbali wanaotupokea, wakiwepo ni makondakta na watu wengine. Kwa hiyo nao wana sehemu kubwa katika kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo LATRA inalo jukumu la kuwasajili kuhakikisha kwamba wana sifa zinazotakiwa kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wananchi ipasavyo kwa kuzingatia maadili ya kazi na kwamba kuwa na lugha nzuri hata kwa watu wanaowahudumia. Na hili ni muhimu kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba nchi yetu ni kivutio kikubwa sana cha utalii hapa nchini. Kwa hiyo watu wanaosafiri kwenye vyombo hivi si Watanzania tu, lakini pia wako wageni wanaotoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo wanahitaji kupokelewa kwa ukarimu mzuri, kuhudumiwa kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo ndio maana LATRA inalo hilo jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma nzuri pamoja na wageni wanaotutembelea hapa nchini. Vile vile LATRA inalo jukumu la kutoa elimu kwa umma. Kama mnavyofahamu, LATRA inalo jukumu hilo kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupata elimu ya kutosha kuhusiana na kazi za LATRA pamoja na majukumu yake, na pia kuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na udhibiti wa usafiri ardhini, ikiwa ni pamoja na kanuni mbalimbali ambazo zinatungwa na waziri mwenye dhamana kwa ajili ya kusimamia sheria ile ya LATRA katika kutekeleza mambo mbalimbali. Vile vile LATRA inalo jukumu lingine la kuhakikisha kwamba kwa ujumla wake kazi zote za mamlaka zinasimamiwa kikamilifu kwa ajili ya kukuza ustawi wa maisha ya Watanzania. Hapa tuko Arusha kama nilivyosema kwenye maonesho haya ya ufuatiliaji na tathmini, na sisi kama LATRA katika sheria yetu pia imetupa jukumu hilo la kuhakikisha kwamba tunasimamia na kufuatilia utendaji wetu pamoja na wadau mbalimbali ambao tunawasimamia ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na ufanisi katika utoaji wa huduma za usafiri ardhini hapa nchini na kuweza kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa ipasavyo kwa kuangalia kiwango cha uwekezaji katika sekta tunazozisimamia na kuzidhibiti. Hayo ndiyo ambayo ni maeneo ambayo tunayafanyia kazi kama LATRA, ambayo ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini.